Usilazimishe heshima.
Do not force respect.
Sema amen.
Say amen.
Mungu atakuheshimisha yeye.
God will honor you later himself.
Acha Mungu akuheshimishe.
Let God honor you.
Ukilazimisha heshima itakuangusha pale mbele.
If you force honor, it will make you fall ahead of you.
Mwache Mungu akuheshimishe, utaendelea kuwa na heshima.
Let God give you honor. You keep on having that honor.
Lazima mjue mimi ndio kiongozi wa ukoo.
You must know that I'm the leader of the clan.
Wewe fanya mambo yako ya kiroho hapa,
You do your spiritual things here.
iguse familia yako.
Touch your family.
Sema amen.
Say amen.
Hello.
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 Kwenye familia yangu wakati hata bado sijakuwa mtumishi, nikiwa naanza utumishi, kuna mambo nilikuwa nafanya hata wala hawahitaji kujua.
In my family, when I was beginning ministry, there are things I was doing they did not even know. They did not even wanted them to know.
Hallelujah. Hawahitaji kujua mengine.
They did not have to know.
Lakini nafanya kwa sababu unapokuwa umeokoka, wewe ndio nuru ya familia.
But I was doing them because when you are saved, you are the light of the family.
Wewe ndio taa.
You are the lamp.
Wewe ni mlinzi.
You are the guard.
Ni korokoroni wa familia.
You are the guard of the family.
Una silaha.
You have the weapon.
Unaiambia mauti, nisikuone hapa.
Telling death, I should not see you here.
Hautachukua ndugu zangu kabla ya wakati.
You won't take my relative before time.
Mungu akasema, tazama nikaangalia, hakuna muombezi.
And God said, behold, I watched and nobody who is intercessor.
Hakuna aliyesimama kama muombezi.
Nobody stands as an intercessor.
Hakuna aliyesimama mlangoni.
Nobody stands at the gate.